Na hizi ni ishara kuu saba ambazo zinaonyesha kwamba wewe unatakiwa kutafuta fedha kwa hali na mali, wala usimtafute mganga. Ishara namba 1, ukiwa kwenye kundi la watu wengi hutambuliki kwa jina lako mpaka watakapotaja makundi ndo unatambulika. Utasikia, naomba nimtambue mzee John, naomba nimtambue mzee Ngoe, naomba nimtambue mwalimu Stefano na wengine wote waliojumuika hapa siku ya leo. Wewe unaingia kwenye kundi la wengine wote waliojumuika hapa siku ya leo. Hiyo ni ishara namba 1 ya kwamba unatakiwa kutafuta fedha kwa hali na mali. Ishara ya pili, unapewa salamu yoyote na mtu yeyote bila kujali umri wako. Na muda mwingine unakereka, unasema mbona huyu anione kama mimi ni mkubwa? Issue sio ukubwa, huna hela. Ishara ya tatu, ukienda kwenye tukio au ukimtembelea mtu anakuletea kinywaji bila kuuliza tunatumia kinywaji gani. Kama ni soda utaletewa, kama ni Mirinda, kama ni Pepsi utajua mwenyewe. Unapewa tu, usilalamike sana, tafuta fedha. Ishara namba 4, unaitwa majina mengi tofauti tofauti na mpaka mengine yanakukera. Usikereke, hujajulikana wewe ni nani kwa watu, hujajitafuta bado. Tafuta fedha, wala usikimbizane na watu kuwalazimisha, niite mtu fulani, niite mtu fulani. Tafuta fedha. Ishara ya tano, unapewa sana ahadi za uongo uongo. Mtu anakuambia nitakupigia, hakupigii. Anakuambia nitakuja kesho na haji. Nitakutafuta sijui nani, hakutafuti. Hiyo ni ishara kwamba bado umuhimu wako haujaonekana kwenye jamii. Tafuta fedha. Ishara namba 6, mara nyingi maswali unaowauliza watu huwa hawakujibu. Wanakuambia nitakujibu, nitakutafuta, ngoja, kuwa na subira. Yaani watu wanakuzungusha zungusha kwa sababu umuhimu wako ni mdogo. Tafuta fedha. Ishara namba 7, kuna maeneo ya umma ambayo kila mtu anaruhusiwa kwenda, lakini wewe unaona kama huwezi kwenda. Kuna maduka unaona kama huwezi kwenda, kuna ofisi yani unaona kama sio zako, hutakiwi kwenda. Kuna baadhi ya maeneo unaona kama kuna watu fulani special ambao wanatakiwa kwenda hayo maeneo. Kama unajiona ni mtu wa namna hiyo, unatakiwa kutafuta fedha kwa hali na mali. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye huwezi kupanga ratiba yako, kujua muda fulani nitakuwa sehemu fulani, huwezi kucontrol ratiba yako wewe mwenyewe binafsi, watu wengine ndio wanaicontrol hiyo ratiba yako, ama shida zako ndio zina control ratiba yako, unahitajika kutafuta pesa kwa hali na mali. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you. Thank you.